Babe, naomba uninunulie simu mpya. Simu yangu imevunjika kioo.
Mi sina hela bwana. Kwanza wewe una tamaa. Yaani ndo tuna siku ya tatu tu kwenye mahusiano tayari umeshaanza kunililia shida.
Sasa nitamwambia nani shida zangu na wakati wewe ndo mpenzi wangu?
Kama umeyageuza mapenzi kuwa biashara, ni bora tu uchanganye mbariga zako mapema, maana hapa kwangu hutaambulia chochote.
We mwanaume gani unakuwa bahili hivyo?
Mi siyo bahili, ila sitaki unipe majukumu ya baba yako wakati sijakuoa.
Kwenda huko, huna lolote dume suruali wewe.
We niite majina yote unayotaka, ila siwezi kukubali unitie hasara kizembe hivyo.
Shoga yangu, mbona umenivamia asubuhi asubuhi? Vipi, umefukuzwa huko ulikotoka?
Haku shoga yangu, wala sijafukuzwa, ila nimeamua tu kukimbia, maana naona yule mwanaume ananitumia tu bure na hakuna chochote ninachonufaika nacho.
Anakutumia bure kivipi? Mbona sikuelewi?
Huwezi amini shoga yangu, tangu nianze kuishi kwa yule mwanaume hajawahi kununulia hata eleni za buku.
Wewe naye unaniangusha. Kwani lazima usubiri akununulie? Si ungemwomba hela uende ukanunue mwenyewe chochote unachotaka?
Shoga yangu, yule mwanaume ni bahili, sijawahi kuona. Jana usiku nimevunja simu yangu makusudi. Nilivyomwambia ninunulie simu nyingine kakataa kata kata. Anasema hataki kupewa majukumu ya baba yangu wakati hajanioa.
Shoga yangu, ukiona mwanaume anakuwa bahili kwako ujue hakupendi.
Sio kweli cha usiku.
Kama huniamini, niache mimi nijiweke kwenye penzi lake, alafu uone nitakavyotafuna pesa zake.
We kama unataka kwenda nenda tu, ila nakuhakikishia hakuna utakachokipata zaidi ya kutumika tu.
Subiri uone, kwanza akiingia tu mikononi mwangu nitamwambia aninunulie lile gauni la 500,000 na nitakuja kukuonyesha ushahidi.
Sawa, kila la heri. We nenda kajaribu bahati yako.
Poa, wacha niende, tutaonana baadaye.
Poa.
Bebi, sasa hivi umetoka shavu.
Hebu acha utani wako, hilo shavu nimelipata wapi?
Si umelipata kwenye hizi raha ninazokupa kila siku?
Acha uongo bwana, we kama kuna kitu unataka sema, ila usinipambe kwa hizo porojo zako.
Uko sahihi, kuna kitu nataka kukuambia.
Kitu gani?
Bebi, leo nimeona gauni zuri kwenye duka la nguo Kariakoo, yani nimelipenda mno.
Ni hilo tu ulilotaka kuniambia au kuna jambo jingine?
Ni hilo tu mpenzi.
Usijali, kesho nitakupa nauli ukaliangalie tena.